Leo kuna kitu moja nataka kuelimisha Wakenya. Kuna kitu sana sana watu wa kutoka hapa nje ya kwenda Homa Bay, Migori, kuna hii sign inaitwanga Ochot Odong. Nje ya kwenda wakina Kode. Kuna watu wengi wana misinterpret kitu. Na wacha leo niwafundishe leo. Nyie hamuelewi kitu. Fanya uchunguzi yako kumaanisha maana hii kitu ni nini. Ochot Odong iko na maana mbili. Kuna Ochot ya C O C H O T. Hiyo Ochot inamaanisha kukatika na ikabaki. Kwa hivyo hiyo barabara kitambo in the between 90 huko ma 90s na mpaka ma 20, mpaka 2010 hapo, hiyo barabara ilikuwa mbaya kabisa, ilikuwa inaua watu. Hence the name Ochot Odong. Meaning wale walikuwa wakifika hapo hiyo area, ajali wanaaga kwa ajali ama ajali inafanyika kwa hiyo barabara. Ilikuwa inafanyika sana kwa hiyo barabara. Ndio wazee wa zamani wakaanzisha hiyo barabara Ochot Odong, yani maisha yake imekatikia hapo ikabaki. Umeelewa? That is the hence the name Ochot Odong. Now, kuna the name Ochot hii ya O C H O O T. Hii name Ochot hii ndio sasa inamaanisha, unajua, kama kuna lugha tamu kwa hii dunia, kuna lugha tamu ni Kijaluo, kwa sababu Kijaluo inapenda kurembesha maneno. Hmm? Unajua Kijaluo inapenda kurembesha sana maneno. Kijaluo inarembeshanga maneno mpaka maneno inaingia utamu wa maneno. Hii neno Ochot hii ya O C H O O T sasa ninamaanisha kenye watu wengi wamekuwa wakisema kwa inamaanisha Ochot. Kwa hiyo lugha yenye nataka mimi nitumie ni mtu malaya, yani in short malaya, in short kisema wanajaribu kusema malaya amebaki hapo, yani malaya amebaki hapo. So hiyo sio kitu yenye our founding father hiyo barabara alikuwa anamaanisha. Founding father hiyo barabara alikuwa anamaanisha kitu imekatika ikabaki hapo. Yani maisha ya watu, fanya uchunguzi yako hiyo barabara. Wengi wana bigni kubagni ni Ochot. Tafuta maana ya Ochot Odong, si hiyo kitu unafikiria wewe. Enda uangalie Ochot Odong iko na maana mbili. Wewe tafuta, kuna Ochot ya O C H O T ya 1 O Ochot, hiyo ni kenye nimekwambia imekatika ikabaki hapo. Then double O hiyo ni kumaanisha mjamaa, yani kenye nimesema hivyo. Unajua Kijaluo ni tamu. Kijaluo inaekanga maneno kuwa tamu tamu tamu. Yani kutukana mtu na Kijaluo ni tamu sana. Yani kama ajui asikii, lakini kama anasikia hiyo usijaribu. Na kuna rafiki yangu mmoja nitawaambia story yake baadaye.